Kuna ambaye amempata maradhi haya ni makubwa na kuna ambaye amempata kwa sehemu ndogo. Hasalimiki mzungumzaji kwa sababu nazungumzia dhunubul khalawat, ambayo ndiyo kitu kitakachomwangamiza mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Makosa au madhambi ya wakati mtu akiwa haonekani na yoyote isipokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Dhunubul khalawat katika maeneo 10. Kwa nini mtu anaingia anakuwa hamhofu Allah, bali wakati mwingine mtu aweza kuwa kuna mtoto wake ataka kufanya makosa kumuudhi Allah, mtoto akamfukuza, wewe ondoka, ili afanye jambo fulani. Mtoto wake anamuogopa, lakini hofu ya Mungu ikawa kwake haipo. Nini tufanye ili tupunguze dhunubul khalawat? Kwa sababu ndiyo vitu ambavyo vitakwenda kuwaangamiza watu wengi sana yaumul qiyama. Kuna vitu 10 ukivifanya unaweza ukapunguza au ukaacha. Nitakupa baadhi ya mambo inawezekana ukiyafanya itakuwa ni sababu ya kuepukana na hii hali ambayo inawezekana kila baada ya muda ukiwa peke yako, bali unautafuta muda maalum kwamba muda fulani mpaka muda fulani itakuwa nishamaliza shughuli zangu za kuweza kufanya machafu ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala.
Amigo TV, V, V, V.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma pamoja na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, biidhnillahi ta'ala, katika muhadhara wetu huu wa leo tazungumzia dhunubil khalawat, tazungumzia maradhi ambayo yamempata kila mtu, min muqillin wa min mukthirin. Kuna ambaye amempata maradhi haya ni makubwa na kuna ambaye amempata kwa sehemu ndogo. Lakini muhadhara kwa anwani kama hii hasalimiki mzungumzaji, kwa sababu nazungumzia dhunubul khalawat, ambayo ndiyo kitu kitakachomwangamiza mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Makosa au madhambi ya wakati mtu akiwa haonekani na yoyote isipokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kipindi ambacho waangalia kulia huoni mtu, naangalia kushoto naona huoni mtu, mpaka unajihisi uko ndani ya amani, ukafanya tukio la kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio nazungumzia dhunubul khalawat. Maudhu ilikuwa nikijishauri sana na nitakuwa na ujasiri gani kuizungumza, kwa sababu kama ambao waliosalimika inawezekana ni anbiyaullah, lakini mwanadamu mama tusifa bisalah, asifike na atakavyosifika na wema, lakini dhunubul khalawat ni katika maradhi ambayo kusalimika kiumbe ni ngumu sana. Na biidhnillahi taala muhadhara wetu tutazungumzia dhunubul khalawat katika maeneo 10. Kwa nini mtu anaingia anakuwa hamhofu Allah, bali wakati mwingine Mtu aweza kuwa kuna mtoto wake ataka kufanya makosa kumuudhi Allah, mtoto akamfukuza, wewe ondoka, ili afanye jambo fulani. Mtoto wake anamuogopa, lakini hofu ya Mungu ikawa kwake haipo. Wallahi ni kweli. Wakati mwingine utaka kufanya tukio fulani, mtoto mdogo tu, sema wa miaka 5, wa miaka 3, kwambia ondoka, kumbe kuna jambo baya watakaofanya au kuna kitu kibaya watakaotazama. Kumhofu huyu kiumbe dhaifu mwanao, alafu kupoteza ile ukubwa wa Allah jalla jalalu, ili jambo moja kubwa sana. Tukitaja maeneo 10 haya, kisha tutataja maeneo 10 kama vile dawa. Kuna vitu 10 ukivifanya unaweza ukapunguza au ukaacha. Tutazungumzia maradhi na tutazungumzia na ilaji. Nini tufanye ili tupunguze dhunubul khalawat? Kwa sababu ndiyo vitu ambavyo vitakwenda kuwaangamiza watu wengi sana yaumul qiyama. Awalan adda, sehemu ya mwanzo, adam kamalul ubudiyya, ni mtu kuto kukamilika utumwa. Mtumwa wa Allah aliyokamilika anamhofu Mwenyezi Mungu popote pale alipo. Bimaana ukijiona kwamba kuna baadhi ya maeneo waangalia kulia na kushoto, kisha unafanya jambo la kumuudhi Allah, ujue utumwa wako mbele ya Allah una mapungufu. Asema ni adam kamalul ubudiyya, ni mtu kuwa na utumwa nusu. Na mara nyingi unapofanya tukio moja katika dhunubul khalwa, katika yale madhambi ya siri, dhambi lina tabia linaita wenzake. Asema Ibn Qayyim rahimahullah, inna as-sayyi'ati la tunadi bi akhawatiha, ukhti ukhti. Ukifanya kosa huwa linaita wenzake, dada dada, niko hapa. Na mara nyingi anayefanya kosa hafanyi moja, kutakuwa na cheni ya makosa. Walilhasana akhawat, na vile vile jema lina dada zake linaita ukhti ukhti. Kwa maana hiyo mara nyingi sasa utasema ngoja nifanye hili tu. Na mara nyingi ndugu yangu, usipende kujizoesha kumwasi Mwenyezi Mungu. Mara nyingi sana dhambi unapolifanya, siku ya mwanzo nafsi inasikia shida sana, na baadaye nafsi inazoea, inapata tamu. Na wakati mwingine umeshamaliza pia umeondoka, kila baada ya muda ile tamu na ile raha unaisikia, na baada ya muda inakuwa umeshazoea, itakuwa ladha haipo, unatamani uingie kwenye dhambi jingine kubwa zaidi ya lile. Hakadha unaanza kupotea taratibu taratibu, sababu lile ambalo umelifanya lilikuwa na tamu, inawezekana baada ya mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, lakini baadaye lile linakuchosha, ladha inapotea. Lazima utafute kosa jingine ambalo lina tamu zaidi ya lile, unaanza kupotea taratibu. Hiyo tunaizungumza ni katika adam kamalul ubudiyya, ni mtu kuwa na utumwa nusu. Asema mmoja katika baadhi ya ulama, idha stawat sariratu al-abd wa alaniyatuhu qala Allahu azza wa jalla hadha abdi haqqan. Anasema mmoja katika baadhi ya salaf, mtu ikiwa ule muonekano wake anavyoonekana, alafu na undani wake, siri zake zikawa zinalingana, Allah husema huyu ndio mja wangu kweli. Ule muonekano unavyoonekana, watu wanavyokuona ukiwa nje, lakini vile vile ukiwa siri, ikiwa kuna uwiano, Allah huambia malaika wake, hadha abdi haqa, huyu ndio mja wangu kweli kweli. Amekamilika utiifu, amekamilika kwamba huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi si wafiti, ni ushujaa mkubwa sana. Yani, na ni maudhui ambayo Naweza kusema nimeizungumza miaka mingi mno, lakini basi wakati mwingine inakuwa hakuna budi katika njia ya kufikisha, inawezekana nikaikemea nafsi yangu kwanza kabla ya kumkemea mwingine. Mwanadamu atakiwa kila baada ya muda aweze kutambua athari ya maradhi. Lakini katika athari ya maradhi haya, nufurul mu'minina minhu, ni kukimbiwa na nyuso za watu wema. Utakuta watu wema watu wanakukimbia. Unaweza kuja ukae nao, ghafla tu unakuta. Bali wakati mwingine sio wao kukimbia wewe, wewe utawakimbia. Madhambi yana mwangwi, yanarudi. Ule mwangu unakufanya usiweze kujichanganya na waja wema, na hatua za mwanzo ukijichanganya wao wanakukimbia. Nufurul mu'minina minhu. Kuna mmoja katika baadhi ya salaf rahimahullah, wakati anakwenda anapita akakutana na mambwa, yalimsumbua sana, piga makelele kweli kweli, sema hivi, hawa wasingenisumbua na hivi, isipokuwa nina madhambi nimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi kelele za mambo namna hii, kile ninavyowashunga wana mimi, watu wengine wanapita. Hii ni kwa sababu ya uchafu nilokuwa nao. Mpaka anasema Abdullah ibn Mubarak rahimahullah, siku moja alimpanda farasi, farasi akamtupa akaanguka chini. Akasema ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, hakuna msiba wowote unaokupata isipokuwa ni kwa sababu ya chumo ya mikono yenu. Mwenyezi Mungu anawasamehe mengi sana. Huyu mpaka kuniangusha, wakati Allah ametuambia kuhusu wanyama wa kupandwa, wadhallalnaha lahum, tumewadhalilisha kwa ajili yao. Leo ananiangusha huyu, na jambo amemkosea Mwenyezi Mungu, sijatubia. Unaona athari ya mwangwi duniani kabla hujafika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Katika baadhi ya athar anasema Ibn Rajab rahimahullah, Ibn Rajab Al-Hanbali kwenye kitabu chake cha Jami' al-Ulum al-Hikam fi Jami' 50 hadith min Jawami' al-Kalim, asema mmoja katika baadhi ya salaf ilikuwa anafanya kama ni wimbo, asema ya nafsi khalisi tatakhallasi, ya nafsi khalisi tatakhallasi, e nafsi yangu jitakase upate kutakasika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya nafsi khalisi tatakhallasi. Kwa jambo la mwanzo utaona dunia inaanza kukataa, na sehemu ya mwanzo utakuta waja wema na kukimbia. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitufikishe katika hali kama hiyo. Imekuja anasema ni kanun la yatakhallaf, ni kanuni ambayo haiendi kinyume. Ma asarra abdu sarira illa adhhara Allahu ala qasamati wajhi, hakuna kiumbe yoyote ambaye atakuwa na siri na Allah, sawa sawa ni katika mambo mazuri au mambo mabaya, isipokuwa yataonekana kwenye uso wake hapa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alivyowataja masahabi asema simahum fi wujuhihim min athari sujud, bimaana alama zao zinaonekana katika athari ya nyuso zao. Hakuna yoyote anayefanya jambo ikawa ni siri baina yeye na Allah isipokuwa adhhara Allahu fi qasamati wajhi, Mwenyezi Mungu analiweka wazi kwenye paja lake la uso. Wa falatati lisanihi, na ulimi wake. In khairan fa khair, kama ni khairi basi itakuwa ni khairi. Wa in sharran fa shar, na kama ni shari basi itakuwa ni shari. Bimaana Mwenyezi Mungu yale unaoyafanya yanakuwa yanaonekana katika uso wako hata ukijificha. Qala Ibn Jawzi rahimahullah, wa qad yakhfa al-insanu ma la yardahu Allah, mja aweza akafanya matendo akayaficha Mwenyezi Mungu hayapendi. Fayudhhiruhu Allah subhanahu wa ta'ala walau ba'da hinin, Mwenyezi Mungu anakustiri, anakustiri mpaka mwisho Mwenyezi Mungu anakuweka wazi kwa watu.
Mwenyezi Mungu kwa hikma yake wallahi anatustiri sana sana, yani mpaka Allah akija akikufedhehesha basi umekuwa wewe umeshazoea, umekuwa bingwa. Siku moja aliletwa kijana ataka akatwe mkono zama za utawala wa Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Alikuwa ameiba, akaambiwa familia wakaja, kiongozi wa waumini, huu ni mara ya mwanzo, sio mwizi, leo imetokea bahati mbaya. Akamshika kwamba hivi, billahi alaik, na kuapisha Allah, tuambie leo ni mara ya ngapi kuiba? Asema leo ni siku ya 24. Kwa nini? Allah ni satar, Allah apenda kuwastiri waja wake. Si mpaka tuna mithali ya Kiswahili tutasema mwizi zake ni 40. Hizi 40 zote aibe siku ya kwanza, ya pili, mpaka afike 40. Allah satar. Kwa hiyo anasema Ibn Jauzi rahimahullah, Mwenyezi Mungu atamfedhesha walau baada hini, hata ni kama sio muda mrefu, lakini Mwenyezi Mungu ipo siku atamweka wazi. Watantiqu alsinatu bihi wa illa yushahiduhu an-nas, asema utakuta kuna ndimi zinakusema fulani yuko hivi fulani, wala watu hawaja kuona. Mimi ngoja niwaambie, kuna baadhi ya watu usiku watu wamelala, wengine wanafanya qiyamul layl, wao ndio wanaanza kufanya mambo yao machafu ya kumkufuru Allah. Lakini ilikuwa twashangaa, bali tu watoto tutasema yule mzee ni mchawi, wala hatujamuona, ilikuwa tumelala. Lakini hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ukienda mpaka ukiyazoea, Allah hakuacha, anakuweka wazi, usije ukawatatiza watu. Warubama auqa sahibahu fi afa yafdhahu bihi baina alkhalq, inawezekana Mwenyezi Mungu akakuingiza kwenye matatizo ikawa ni sababu ya kukufedhehesha katika viumbe. Fayakunu jawaban likulli ma akhfa min adh-dhunub, ikawa ndiyo majibu ya madhambi yote ambayo umeyaficha. Wadhalika liya'lama an-nas anna hunaka man yujazi ala zalal, na hii ili Mwenyezi Mungu awafahamishe watu kwamba yupo anayelipa kwa mja anapokuwa amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya tatu, al-khalwa ikhtibarun shadid, kukaa peke yako ni mtihani mkubwa sana. Ukiwa uko peke yako tu ni mtihani mkubwa sana. Na hapa ukitaka kujua kwamba yeye ni mcha Mungu, jiangalie ile kipindi uko peke yako, hakuna yeyote anayekuona isipokuwa Allah. Al-khalwa ikhtibarun shadid, kukaa peke yako hakuna anayekuona isipokuwa Allah ni katika mitihani mizito, na ni wachache ambao wanaweza kuipita vizuri. Kuna mtu anasema nimefunga, kumbe hajafunga. Nimesali wala hajasali. Nimefanya kadhaa katika mambo ya kheri, kumbe hajafanya. Yote haya ni kutaka kuvaa vazi ambalo sio la kwake. Watukufu wa Islam, katika jambo ambalo ni kubwa sana katika maisha yetu ni kipindi cha khalwa. Kama hukiwezi, nitakupa baadhi ya mambo inawezekana ukiyafanya itakuwa ni sababu ya kuepukana na hii hali ambayo inawezekana kila baada ya muda ukiwa peke yako, bali unautafuta muda maalum kwamba muda fulani mpaka muda fulani itakuwa nishamaliza shughuli zangu za kuweza kufanya machafu ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu wala tahsabanna Allah yaghfulu anhu sa'a wala anna ma yakhfa anhu yaghibu lahawna la amru Allah hatta tataba'at dhunubun ala atharihinna dhunubun. Idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu, siku kaa umekaa peke yako hakuna anayekuona, usiseme umekaa peke yako. Walakin qul alayya raqibun, sema yupo ambaye anayeniona. Wala tahsabanna Allah yaghfulu anhu saa, wala usidhani kwamba Mwenyezi Mungu kuna kipindi anakusahau. Wala anna ma yakhfa anhu yaghibu, Wala usidhani kwamba yale ambayo umeyafanya kwa kujificha Mwenyezi Mungu hayaoni. La hauna la amrullah hatta tataba'at dhunubun ala atharihinna dhunubun. Tumejisahau wallahi mpaka tukafanya madhambi na baada ya hapo tukafanya madhambi mengine. Kwanza ngoja nikwambie, kile kipindi ambacho umejificha, ukiona kwamba mimi hapa nimejificha Allah hanioni, hii ni kufru. Kufru. Na ni katika kosa kubwa mno kuweza kujihisi kwamba hapa mimi Mwenyezi Mungu hanioni. Na ndio maana katika baadhi ya nasahi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia Abu Dharr na wengineo, ittaqillah haithu ma kunta, mche Mola wako popote pale ulipo. Idhan alkhalwa ikhtibaru shadid. Nukta ya nne, la taktamil taqwa duna salahi sarira, ucha Mungu haukamiliki bila na kuwa na usiri mzuri wewe na Allah. Ucha Mungu haukamiliki bila ukiwa hauna usiri mzuri na Allah, ikawa sura yako nzuri ukiwa mbele za watu, sura yako mbaya ukiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Rajab al-Hanbali anasema maneno mazuri, anasema man aslaha sariratahu, man aslaha Allahu juwanihi aslaha Allahu barrani, atakayeweza kutengeneza undani Allah atamtengezea muonekano wake. Undani wako ukiwa ni mzuri zaidi, basi Allah atakutoa vizuri kwa watu. Man aslaha Allahu juwanihi aslaha Allahu barrani, ambaye Mwenyezi Mungu atamtengenezea undani, basi Allah atamfanya muonekano wake uwe mzuri. Idhan la taktamilu sarira, haukamiliki ucha Mungu. La taktamilu taqwa Allah duna islahi sarira, huwezi kuambiwa ni mcha Mungu ukiwa undani wako ni mbaya. Na ndio maana katika baadhi ya nasaha za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo akimuhusia Abi Dharr na wengineo, qala usika bitaqwa Allahi ta'ala fi sirri wal alaniya, na kuhusia ucha Mungu, umuogope Allah kwenye siri na ukiwa mbele za watu. Na hii ndiyo inahesabika kwamba wewe ni katika watu wenye kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta ya tano, napenda niende haraka haraka kwa sababu hizi nukta ambazo tutakazozitaja katika muhadhara wetu zipo 20. Tutazungumzia maradhi ambayo ni sehemu 10, kisha tutazungumzia vitu 10 vingine ni dawa. Inawezekana ukiwa peke yako ukitambua haya kuweza kuyafanya itakuwa ni sababu ya kupunguza ule uasi wakati ukiwa khalwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tano, sayiatuka fil khala, makosa yako unayoyafanya ukiwa siri yatakwenda kukufedhehesha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Makosa yako unayoyafanya ukiwa peke yako yatakwenda kuwekwa wazi siku ya Kiyama, yauma yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirin, siku ambayo Mwenyezi Mungu atakusanya wa mwanzo na wa mwisho, aite watu kwa majina, fulanu bin fulani, qum lil-ardhi ila Allah, fulanu bin fulan, simama, unaitwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama nakuona wakati mwingine ndio mja wa Allah unatoka unaanza kupasua safu za watu, majini na watu wamekusanywa eneo moja, unaelekea ulikoitwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kipindi kigumu kama kipindi umesikia jina lako unaitwa na Allah. Imekuja hadithi ya Thauban radhiallahu ta'ala anhu, hadithi ambayo wameitaja wanaozuoni na imekuja katika silsila hadithi sahiha. La alamanna aqwaman min ummati, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, ninawajua watu katika umati wangu, Yatuna yawma alqiyama bihasanatin, watakuja siku ya kiyama na mema mengi, tena mema mengi tena makubwa, mithlu jibali Tihama, kama vile milima ya Tihama, baidha fayaj'aluha Allahu azza wa jalla haba manthura, Allah kisha anayafanya yamepotea kabisa. Qala Thauban radhiyallahu anhu, ya Rasul Allah sifuhum lana, e Mtume wa Mwenyezi Mungu tusifie hawa watu ni watu gani? Wanakuja siku ya kiyama na mema mengi afu Mwenyezi Mungu anayapoteza. Sifuhum lana, bayin lana ya Rasul Allah, sijakawa sisi ni katika wao na sisi hatujui. Qala sallallahu alayhi wasallam, innama hum ikhwanukum, hao ni katika ndugu zenu, wa min jildatikum, na ni katika ngozi zenu nyi binadamu. Yaakhudhuna min al-laili kama taakhudhun, wanasali usiku kama mnavyosali. Walakinnahum aqwamun idha khalu ila maharimillahi intahakuwa, lakini hao ni viumbe wakiwa chemba, wakiwa siri wao na Allah wanafanya mambo ya kutisha. Kuna baadhi ya watu akiwa yuko yeye na Allah anafanya mambo ya kutisha mazito. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusalimishe na hii hali. Katika nukta ya sita, katika sababu haya maradhi ukiendelea nayo katika maafa yake, suul khatima, ni kupewa kifo kibaya. Utakuta mwingine ilikuwa asifika kadha kadha, ghafla hajakutwa amekufa gesti na msichana mwingine, mara sijui yani matukio mazito. Tena katika jambo la hadhari, ukiwa na khalawati hizi, ihdhar an ya'khudhaka Allahu ala ghafla, kuwa na tahadhari Allah atakaja kushika ghafla kwenye tukio baya zito, alafu kaa kifo kimefika pale. Suul khatima. Mara nyingi dhunubul khalawat inakuwa ni sababu ya kifo kibaya, hupati kifo kizuri. Na baadhi ya salafu rahmatullahi alaihim ilikuwa wanaposoma baadhi ya vifo vizuri, mpaka mtu unamshangaa namna gani anavyotamani kifo cha mwenzake. Mpaka imekuja Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, siku moja anazika, kaomba dua nzuri sana kumwombea sahabi, asema wallahi waditu an akuna makanahu, nitamani ingekuwa mimi ndiyo huyo alikuwa anaombewa na Mtume wa Mwenyezi Mungu kifo kizuri alichokuwa amekipata. Dhunubul khalawati nakupa suul khatima, nakufa vibaya. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe kwa sababu hatujasalimika na hayo. Wa ya uquba ilahia, kufa vibaya ni dhambi la kidunia. Mwenyezi Mungu ni adhabu ya kidunia anakupa. Ala adami sidqi al-abdi, ile mja kutokuwa mkweli na Allah. Mwenyezi Mungu chuki zake anakufedhehesha hapa duniani, bali wakati mwingine unaacha aibu hata watoto wako, kizazi kinakuja kusikia vibaya. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, ajma'a al-arifuna billah anna dhunub al-khalawati aslu al-intikasat. Asema Ibn Qayyim rahimahullah, wamekusanyika wamekubaliana wale wenye kumtambua Allah, anna dhunub al-khalawat, madhambi ya kujificha, madhambi ya kuangalia kulia na kushoto, hakuna mtu kafanya madhambi haya, ndiyo asli ya kuangamia. Kutaka kuangamia, endelea. Aslu intikasat. Kisha akasema aya fi dhalika Ibn Rajab faqal, maneno haya akayatilia nguvu Ibn Rajab akasema, khatimatu su takunu bisababi jasisa batina baina al-abdi wa rabbi. Asli ya kifo kibaya chanzo chake asema ni kwa sababu Kuna vitu vibaya baina ya mja anamfanyia Mola wake, na ndio maana Mwenyezi Mungu akamchukia akampa kifo kibaya. Vile vile dhunubul khalawat, madhambi ya majificho. Mara nyingi Mwenyezi Mungu anakupa mitihani ya maradhi. Ngoja niwaambie watukufu wa Islam, kuna baadhi ya watu wamefanya madhambi wamejificha mpaka mwisho kawafedhesha, sauti zimebadilika, sauti ile aliyokuwa nayo sio, sura imebadilika, afya imebadilika. Na mfano mzuri uangalie ni watu wanaotumia madawa ya kulevya, sauti sio sauti zao, yaani mpaka Mwenyezi Mungu kawapa sauti maalumu. Nenda Amerika, nenda kote, azungumze lugha yoyote anayozungumza, lakini wanakuwa na sauti maalum. Sura Mwenyezi Mungu anazibadilisha. Hii yote dhunubul khalawat baina al-abdi wa rabbih aslul intikasat, ndio asli ya mabalaa mengi, maradhi mengi, maafa mengi mja anampata kwa sababu ya kutokumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya nane, kabla ya kuzungumzia nini tufanye ili tupunguze asuqut min nadhari Allah azza wa jalla, Mwenyezi Mungu kukupuuza akakuacha. Sasa kaachwa wewe, ukiachwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala waenda wapi? Suqut min nadhari Allah azza wa jalla, kuanguka ukapotea, Mwenyezi Mungu akakuacha, akakuacha na dunia. Hivi mnajua hata mitume wa Allah wameshikwa na Mwenyezi Mungu, waja wema Mwenyezi Mungu anawashika. Qala Allahu Ta'ala, warabatna ala qulubihim idh qamu, tukafunga nyoyo zao wawe na misimamo. Laula an rabatna ala qalbihi litakuna minal mu'minin, tukafunga moyo wake. Kale Mwenyezi Mungu anawachunga chunga waja wake wema, anawazuia. Allah akikuacha ukiwa umeanguka kwenye macho yake, hii ni sehemu ya hatari. Suqutu min nadhari aini Allah azza wa jalla. Qala Ibn Jawzi rahimahullah, wahdhar alhadhar min adh-dhunub khususa dhunub alkhalawat, asema hadhari hadhari na madhambi ya siri. Fa inna almubaraza lillahi ta'ala tusqitu al'abdu min ainihi subhanahu, kwa sababu kila Mwenyezi Mungu ukimfanyia hivyo anakuona, anakuona mpaka mwisho Mwenyezi Mungu anakuachilia mbali. Wa mata saqatta min aini llahi fa kaifa tuflih, na ukianguka kwenye uoni wa Allah, Allah akakuachilia mbali, huwezi kufaulu tena, huwezi kufaulu tena. Dhunubul khalawat. Mmoja katika baadhi ya ulama, Imam al-Ghazali, taja maneno ya ajabu sana. Asema kutakujiona wewe ni mchafu, kila ukifanya madhambi chukua kitu ingiza kwenye chumba chako, kama ni jiwe au chupa ya maji, chukua uingize, alafu ujiangalie baada ya mwezi kama chumba unaweza ukakiishi, alafu ndio ulete picha kwamba haya ndio madhambi yako. Kila ukifanya kitu fulani ingiza, umemkosea Mwenyezi Mungu, hujatubia, ingiza kitu fulani ili lile dhambi ulione. Wallahi, baada ya mwezi mmoja utakuta una mzigo mkubwa sana, kubwa. Kana baadhi salaf rahimahumullah, ilikuwa mwingine akijiangalia hata kwenye kioo asema hii sio sura yangu, mimi sina sura hii, mimi nilikuwa mzuri, lakini haya ni madhambi. Wakati watu mtaani wakikuona wanasema maisha yamempiga kweli kweli bwana, maisha magumu. Kumbe madhambi yana taathira mpaka kwenye mwili wako.
Nukta ya 9, alyasu min alislah, dhunubul khalawat. Kuna kikomo ukifika unakata tamaa sasa hivi, basi bwana, acha nijiachie tu, mimi siwezi tena. Alyasu min alislah, na ukifikia hapa ndo mkwisha, mimi siwezi tena kutubia, mimi siwezi tena kujiweka vizuri. Alyasu min alislah, asema akhtaru ma fi dhunubi alkhalawat anna taqrira suqutu fiha yubitu alyas fi dhunubi alusah. Asema kukariri madhambi ya kujificha, madhambi ya siri yanakupelekea kukata tamaa. Siku moja mwanachuoni Abdullah ibn Mubarak akapiga mfano mzuri sana. Alikuwa na mwanafunzi wake wanatembea, mvua inanyesha, anamuuliza mwanafunzi wake, ana amir au anta amir? Katika huu msafara mimi ni kiongozi au wewe? Akamwambia, wewe shekhe wangu vipi bwana, wewe ndio kiongozi, mimi mwanafunzi wako. Anambia, naomba uwe msikivu basi, nitakachokuambia utii. Anambia sawa. Basi ukawa wanakwenda na mvua inanyesha nyingi sana, akawa amechukua kama kitu mwamvuli, anamfunika mwanafunzi. Anambia shekhe, nipe mimi. Sema anta amir ama ana amir, kiongozi wewe au mimi? Anambia kiongozi. Basi kuwa mtiifu. Tukaenda mpaka tulifika sehemu, shekhe akateleza akaanguka. Alipoanguka akajaa tope nyingi sana, uchafu. Akachukua mwamvuli akampa mwanafunzi wake, akamwambia ni nini? Ambia wewe ndio kiongozi au mimi? Ambia kiongozi. Ambia chukua mwamvuli basi. Mwisho akamwambia unajua mfano wangu mimi na mfano wako wewe? Asema sijui. Asema ni mfano wa mtu aliyofanya madhambi mpaka akifika ukomo ajiona hawezi kujitengeneza. Kama mimi sasa hivi nachukua mwamvuli wa nini sasa? Wakati nilikuwa najikinga mvua nimetota, tope nimechafuka. Kuna ukomo unafika, unaona sasa hivi mimi siwezi kujiweka vizuri, unajiachia, bali unakuwa ni shetani minal ins. Nukta ya 10, na baada ya hapo tuweze kuzungumzia tikrari almashhad yawm alqiyama, ni huu mkanda kurudi tena. Hivi wakati unakufa unaondoka, ule mkanda wa maisha yako unauona unapita, umetoa macho, fabasaruka alyawma hadid, unauona mkanda wako. Wakati unaangalia kulia, unaangalia kushoto, pana mtu unamfukuza ondoka, afu unafanya, unauona ule mkanda wa dhunubul khalawat, unajuta. Na hii watukufu wa Islamu ina athari kubwa sana katika maisha yetu wallahi, sababu unaenda mpaka mimi sasa hivi siwezi tena, natubia, alafu kama namdanganya Mwenyezi Mungu, natubia kama namdanganya Mwenyezi Mungu, basi tena acha nijiachie. Ushajiachie tu, ushampa fursa shetani. Na mwisho hakuna dhambi ambalo halina dada zake. Dhambi hili limoja linakuwa na dada zake wengi tu ambao litafunguka. Watukufu wa Islam, haya ni mambo 10 ambayo tumeweza kuyakusanya katika muhadhara wetu huu. Ni tutasema ndio vyanzo vya matatizo ya yale makosa ambayo unayafanya ukiwa khalwa, ukiwa peke yako. Tuzungumzie mambo 10 mengine ambayo ni dawa, tufanyeje? Na watukufu, naomba kwamba uyasikize vizuri, na mwisho wa muhadhara huu nitatamani angalau nisikilize angalau nukta gani ambayo imekuathiri sana kwako, kwa sababu nisikufiche, ilikuwa wakati nakuja na naandaa muhadhara nimepata shida sana, naweza nikautoa kweli huu mimi, kwa sababu nazungumzia dhunubul khalawat, sijasalimika. Lakini mimbabi ya kupeana nasaha inawezekana naitoa kwako, lakini itaweza kunisaidia na mimi. Anayefua nguo sio kwamba anafua nguo tu, hata mikono yake nayo inakuwa nayo ni misafi.
Nini kifanyike ili tupunguze dhunubul khalawat? Na hii takriba, jambo la mwanzo wamelitaja wanachuoni, qalil min khalwatik. Ukiona kile ukikaa peke yako ndio unafungua madirisha na milango ya kumwasi Mwenyezi Mungu, punguza, jichanganye na watu mara nyingi sana. Ukishajiona kwamba muda mwingi madhambi yako ni mpaka uwe peke yako, punguza. Jitahidi muda wa khalwa ukukute umechoka, unataka kulala, usipende kukaa peke yako. Mpaka ndio imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, arrakbu shaitan warakibani shaitanani wa thalathatu rakbun, kwamba msafiri akiwa peke yake kama shaitani, wakiwa wawili ni mashaitani wawili, wakiwa watatu wanahesabika ndio wasafiri. Punguza kukaa peke yako. Tena hasa ulimwengu wetu wa leo sasa hivi na makompyuta na ma TV, mtu ana jiskrini hapo si la ukubwa kiasi gani, ana channel ngapi amekaa na remote pale. Sasa ingine yuko peke yake masaa chungu zima, ana simu, ana wifi ndani. Dhunubul khalawat ndio chanzo cha mwanadamu kuweza kuharibikiwa na mambo mengi sana. Jambo la pili, ad-dua khairu dawa. Muombe Mwenyezi Mungu sana, muombe Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu hakuna jambo zito kwa mja ambalo limekuwa limemshinda akakithirisha kumuomba Mwenyezi Mungu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa msaada. Khalwa imekushinda, kila ukifanya hivyo unakuta kwamba unarudi pale pale, unatubia unarudi, unatubia unarudi. Kithirisha kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi katika baadhi ya dua ambayo ninaipenda, moja katika baadhi ya salaf amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi, ukiniona nafanya maasi sio kwa sababu ya dharau, na wala sio kwamba shetani ni rafiki yangu namtii yeye, ni kwa sababu ya udhaifu wangu ulioniumba. Lakini Mwenyezi Mungu, mapenzi yangu kwako ni makubwa sana. Mwenyezi Mungu, sina naloliweza kukuambia zaidi, naomba Mwenyezi Mungu unisamehe, na Mwenyezi Mungu unipe nguvu ya kuweza kuyavuka haya. Nikimtii shetani sio kwamba nampenda rafiki yangu, kukuasi wewe sio kwamba Mwenyezi Mungu sina mapenzi na wewe, mapenzi yangu kwako ni makubwa sana, lakini udhaifu wangu ulivyoniumba, naomba Mwenyezi Mungu unipe nguvu kuweza kulivuka hili. Ad-dua khairu wasila. Ukiona khalwa kila ukikaa chemba, kuna baadhi ya watu kiingia usiku ndio muda wake wa raha kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kuna watu wamelala sasa hivi ndio muda wake wa kuweza kujinina, kuweza kujifungua na kujitupa. Jitupe, jiangushe, mlilie Mwenyezi Mungu. Na mwanadamu hajiangushi kwenye utumwa wa Allah na udhaifu aliokuwa nao, afu Mwenyezi Mungu asimuonee huruma. Wallahi, jiangushe, mlilie Mwenyezi Mungu. Hii hali siipendi, lakini siwezi. Mwenyezi Mungu nisaidie. Utaona huruma za Mwenyezi Mungu kwako. Kuna viumbe Mwenyezi Mungu kawatoa katika hali ngumu. Mimi wallahi nakumbuka katika ukisoma baadhi ya waja wema, wengine walikuwa waizi wakubwa. Kiambiwa kuna Fudail ibn Iyadh rahimahullah ambaye anahesabika na ubad, alikuwa ni katika quta'u turuq, alikuwa jambazi. Ukimsoma historia yake alikuwa mwizi wa kuua. Lakini siku moja alikuja kusikia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wake ukapata hofu na akamwomba Mwenyezi Mungu, Allah akamtoa. Anahesabika ni katika ubad, wale wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na dua, wanasema kuna dua za aina mbili: kumwomba Mwenyezi Mungu akukinge, na kuna dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu akuondolee, akukinge na maasi, na vile vile Mwenyezi Mungu akuondolee ile hali.
Kuna baadhi, tunachukulia mfano, kuna mtu mmoja amezoea kutafuna mirungi. Ha? Naita mirungi pia huko eh? Sasa ametafuna mpaka meno yake yameoza, hawezi kutafuna. Sasa anafanyaje? Yule anachukua, anaiblend, anaisaga, afu aitia anywe yale maji tu. Dhambi ukishalizoea kuliacha linakuwa gumu sana. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu akukinge, alafu muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze akutoe ilaji. Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam, ilipomtokea fitna za wanawake, alimwomba Mwenyezi Mungu, sema rabbu sijni ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa ila tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna akum minal jahilin. Mola wangu, jela naipenda zaidi kuliko mitihani hii. Mwenyezi Mungu, kama utaniacha, Allah, kama utaniacha, hautonikinga, asbu ilayhin, manake mimi nitamili kwao, nitashawishika. Sisi ni madhaifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi mnajua watukufu wa Islam, kuna mmoja katika baadhi ya salafu anasema, lau kanat lidhunubi raiha, lau kama ingelikuwa madhambi yanatoa harufu, tusingeweza kukaa pamoja hapa. Lakini stara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kanistiri mimi, kakustiri, wajipaka manukato, unanukia vizuri kabisa, akatufinika. Na qala ahadum, mmoja wao sema, lau kama ingelikuwa mtu kila akifanya dhambi Allah anamgeuza sura, pasingekuwa na mtu hapa, kila mmoja angekuwa na sura yake. Na kama ingelikuwa kila ukifanya dhambi Allah anakutoboa tundu ndogo tu, basi ingekuwa kila mtu anafanana labda na neti au tenga la kubebea vitu lile, yani ingekuwa umetoboka kila sehemu. Lakini stara ya Allah isikudanganye, kwa sababu haya unayoyafanya yakiongezeka yana athari katika maisha yako. Jambo la tatu, nini ufanye ili upunguze madhambi ya khalwa? Ibqi ala rasidika min alkhair, jilazimishe kubaki katika mambo ya kheri. Vile ulivyokuwa na watu ukiwa peke yako, weka ratiba. Usiache kipindi cha khalwa kijitengezee utaratibu. Mimi nitakuwa peke yangu kuanzia saa 8 mpaka saa 10, masaa mawili haya, tafuta jambo la kheri, iwekee ratiba. Muda huu mimi nitalala, muda huu nitasoma Qur'an, muda huu nitafanya mawasiliano na mtu fulani, au kama jambo la kheri, mambo ya biashara. Lakini usiuache muda wa khalwa bila ya ratiba. Mara nyingi ndiye unatengenezwa na ratiba na shetani anakutengeneza ratiba inakuwa mbaya sana katika maisha yako. Jambo la tano, hayauka min liqa'i qadimin qarib. Ona haya na mkutano sio wa mbali kwamba utakwenda kufedheheka, sio mbali. Wajua wakati mwingine ukiambiwa kama ni kesho ni kesho kutwa, ona haya. Bali jamani, katika jambo kubwa, wewe mwanadamu anapokuwa katika dhunubul khalwa, katika sehemu kubwa, kule kama kuna mmoja katika baadhi ya viumbe, mpaka namuomba Mwenyezi Mungu atusalimishe na hili, kenda akachukua binti, kenda akatafuta hoteli, alafu akaenda akafa huko. Husn suul khatima ikampata huko. Suul khatima inampata akiwa katika jambo ovu na fedheha kubwa ya kidunia ambayo inamuandama na inawezekana ikaandama mpaka familia yake. Kwale hayauka min liqa'in qarib, tengeneza haya kwamba kuna mkutano karibu, utakwenda kutajwa jina lako, uitwe fulani bin fulani, waitwa na Allah, alafu utakwenda kuonyeshwa matendo yako uliyoyafanya ndani ya siku kadhaa na kadhaa. Ghadan Na wala sio mbali, asema ni kesho tu zitaondoshwa hijab, na yauma tubula sarair, siri zote zitakuwa ziko wazi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika jambo jingine, nukta ya tano, katika nini ufanye, leta ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, adhamatul khaliq. Wakati unamwasi Mwenyezi Mungu, lete kibriyaullah, ule utukufu wa Allah na ukubwa wake, kwamba Mwenyezi Mungu ananiona. Hivi unajua kipindi mwanadamu ameshaweka mikakati ya kumwasi Mwenyezi Mungu, kipindi cha siri, hata malaika chuki zao wanamwambia ya abdi, ya Rab, abduka yuridu an yudhnib, e Mola wangu, mja wako atakafanya uasi, nimfanyeje? Mwambie mwache, mwache, mwache. Inna Allaha la yumli dhalim hatta idha akhadhahu lam yuflitu. Allah anakuacha, anakuacha, anakuacha. Na Mwenyezi Mungu katika sunanul kauni, hatta Mwenyezi Mungu anasema Suratul An'am, hatta idha farihu bima utu, mpaka wakifurahi kwa vile walivyopewa, fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun, mpaka wakifurahi vile walivyopewa. Na furaha hii ni furaha ya kibri na kufanya uasi. Allah sema fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuwafungulia milango ya kila kitu ya starehe. Tukishawafungulia mpaka wakiwa wanaanza kustarehe, akhadhnahum baghtatan, tunakuja kuwashika ghafla, fa idha hum mublisun. Kingine, nukta namba 6, yastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Vipi unajibadilishia kwa vitu ambavyo havina thamani kuliko vitu vizuri unavyoviacha? Kwa sababu kama ni machafu ya uzinzi, ya kufanya uchafu, mwanamke huyu anakukosesha mwanamke mzuri zaidi. Bali Ibn Qayyim rahimahullah amesema ukitaka kufanya uchafu basi fikiria mambo 10. Akataja mambo 10 mazuri sana. Sema jambo la mwanzo, fanya muadala baina Maryam huyu aliye mbele yako na Hurul Ain ambaye Allah amemsifu kwa sifa mbalimbali. Mwangalie huyu na huyu, waachaje kiumbe mzuri zaidi kwa huyu? Tena aweza kuwa mwenyewe mgonjwa. Kisha akasema nukta nyingine pia, mfikirie huyu uchafu mwingi unaomtoka. Kama ni macho yake yanatoka uchafu, pua yake uchafu, masikio yake uchafu, mdomo wake uchafu. Yaani kuna baadhi ya vitu Ibn Qayyim kavichora mpaka ukivitazama kwa kijana hasa. Huu ni mlango mmoja mzuri sana wa kuyafikiria mambo 10, hasa katika mlango wa shahawa. Ukiyafikiria inawezekana itakuwa ni sababu ya kuweza kuzikata shahawa zako. Kwa hiyo vipi unabadilisha kuchukua vitu ambavyo havina thamani duniani kuliko vitu ambavyo utavikosa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Katika ilaji, jilazimishe na suhbatul akhyar, jilazimishe kufuatana na waja wema. Kila ukitaka kufanya uchafu fulani, si nataka, twende sehemu fulani, unaongozana nao. Ongozana na waja wema. Kila ukiongozana nao ratiba yako itajaa kheri. Adhan. Lakini namalizia sasa hivi. Muhadhara umeisha. Inshallah khair. Na nukta ya 7, luzumu aljamaa saliha, kujilazimisha na kundi la waja wema. Usijiweke peke yako.
Mpaka imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama yaakulu dhibu min alghanami alqasiya, kwamba mbwa anakula mnyama ambaye ametoka kwenye kundi. Jiingize kwenye kundi la watu ahlul khair, ratiba zao zijaze ratiba yako. Hii itakuwa ni sababu ya kupunguza madhambi ya khalwa, mpaka ukimaliza pale itakuwa umeweza kuchoka. Nukta ya 8 ambayo inapunguza madhambi, at-tauba al-fawriya. Kila unapokuwa umemkosea Mwenyezi Mungu tubia. Hivi unajua ukifanya kosa, kule kuchelewa kutubia pia ni kosa jingine. Yaani kama vile mimi sijali. Vile unapomkosea Mwenyezi Mungu, uko wewe na Allah, umemkosea. Alafu baada ya hapo wala huna wasiwasi, haujatubia. Kule kufuga lile dhambi bila kutubia pia ni kosa jingine. Bali wakati mwingine pia vile kukaa ukalisikia tamu pia ni kosa jingine. Inawezekana kosa ulilofanya lina ukubwa, lakini linaongezeka kwa sababu ya kutokujali kufanya tauba ya haraka, lakini pia vile kulisikia tamu kila wakati umekaa unaanza kujivuta, bali na kuwa baya pia kuwaambia watu. Allah akakustiri kisha ukaanza kuwatangazia watu. Nukta ya 9 katika baadhi ya dawa, almuraqaba. Lete hisia ya kwamba wewe unaonekana. Sasa hivi kuna maduka makubwa kwa sababu yana kamera, ukifika tukiona pana kamera pale huchukui hata pipi. Sasa ikiwa unaogopa kamera za binadamu, hii dunia hii hakuna sehemu utapita Allah asikuone. Kwa leo leta ile muraqaba, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Hata mkiwa wawili basi Allah anakuwa ni watatu, mkiwa watatu Allah anakuwa wanne. Kwa hata mkiwa wengi basi Mwenyezi Mungu anaongezeka. Kwa hiyo katika jambo kubwa sana, istashari bi muraqabati llah, lete zile hisia kwamba Mwenyezi Mungu ananiona, na itakuwa ni sababu ya kupunguza dhunubul khalawat, ya kupunguza madhambi ya mijificho. Nukta ya 10, ukiyaweza haya yakipungua, ipe zawadi nafsi. Leo umesema nilikuwa na dhambi fulani nimezoea kulifanya nikiwa peke yangu, hukulifanya, basi ipongeze nafsi yako. Hata ikiwezekana tafuta cafeteria nzuri kwenye mgahawa mzuri, ule vizuri, ushibe, kwamba nafsi yangu imeweza kufanya vizuri, unaipongeza. Na hii takriban ukiweza kuifanya ina athari, na baadhi ya watu wenye elimu nafsi wanajua namna gani kama una jambo umeipongeza nafsi, nafsi unajua kwamba namna gani inavyokusaidia. Ipongeze nafsi. Kesho imefanya tena, umeweza kubalance na umejichunga, siku imepita vizuri, ipongeze nafsi mpaka baadaye nafsi imekaa vizuri. Na vile vile baadhi ya ulama wanasema nafsi ukiona imezoea pia iadhibu. Mwanachuoni Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah anasema nafsi ikizoea dhambi ifanyie vitu vitatu. Ifanyie vitu vitatu. Vitu vitatu hivi ikiwa haijaacha basi huna nafsi ya binadamu. Inawezekana nafsi yako ni nafsi ya Ibilisi, lakini mwili wa binadamu. Nukta ya mwanzo kubwa asema ikemee na mawaidhi al-Quran na visa vya waja wema, ikemee, iwekee janna wa nar, kisha ambia nafsi yangu wapi unachagua kwa matendo yako haya. Jambo la pili akasema nafsi yako inyime baadhi ya vitu, inyime nafsi na baadhi ya vitu imezoea kufika saa 10 unapata kahawa, unainyima kwa sababu ulifanya jambo fulani, leo hunywi kahawa. Unaona, inyime baadhi ya vitu. Lakini mwisho hivi ukiona imekuwa haikomi, iadhibu.
Na wanawachuoni hivi adhabu, lakini min ghairi dhararin, sio kuidhuru, sababu hata ucha Mungu unahitaji uwe na afya njema. Hata ucha Mungu unahitaji uwe na afya njema. Kulikuwa na mmoja katika baadhi ya salaf anaitwa Abu Muslim al-Khawlani rahimahullah, amemtaja mwanachuoni Imamu Dhahabi. Ilikuwa ikiingia usiku ataka kusali, nafsi yamwambia usiku bado bado, basi kwa ametandika, anachomoa fimbo anajipiga, asema anti ahaqu bidharbi min ad-dabba, wewe una haki zaidi ni kuchape kuliko mnyama. Mnyama anachapa anakwenda kula majani, wewe nakuchapa na kupeleka peponi, afu hautaki, anajichapa mpaka anaumia. Kwa hiyo sisemi kwamba tufanye ndio tafute bakora ujipige mpaka asubuhi umeamka umevimba, la, lakini tafuta njia ya kuadhibu nafsi, tafute vitu ya kuweza kuiadhibu nafsi, na itakuwa ni moja katika njia nzuri ya kuweza kupunguza dhunubu alkhalawat. Mimi niwashukuru, hapa itakuwa ni mwisho wa muhadhara wetu.
Amigo TV, V, V.